Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi wote. Leo siku ya Mungu ya tatu ya Majilio ni siku ya Mungu inayoitwa katika lugha ya liturujia Gaudete. Tuseme wote Gaudete. Gaudete. Gaudete kwa Kilatini maana yake, au kwa Kiswahili maana yake furahini. Furahini. Neno la Mungu la leo linatualika kuwa na furaha takatifu, furaha ya kiroho, une joie sainte, une joie spirituelle, kwa sababu siku ya Bwana ni karibu. Siku ya kuja kwake Mwokozi wetu Yesu Kristu ni karibu. Ndiyo maana hata wimbo wa kuingia umesema waziwazi, furahini katika Bwana siku zote. Nasema tena, furahini, kwa maana siku ya Bwana ni karibu. Watu wote wataona wokovu wa Mungu. Tazameni, Mwokozi anakuja kutukomboa. Kwa hiyo, ndugu zangu, tunaalikwa kulinda uaminifu wetu kwa Mungu, kuwa wavumilivu kama walimaji wanaongojea siku ya mavuno. Tunaalikwa pia kuishi upatanisho na Mungu, upatanisho kati yetu, kwa sababu Yesu Kristo Mwokozi anakuja kutuokoa katika utumwa wa dhambi na kutuletea furaha ya wakombolewa. Tumshangilie. Kwa kuwa mara nyingi tunakata tamaa tunapoingia katika masumbuko, katika mazulumu ya imani, katika magumu inayotokea pande zote, kwa kuwa tunakosa uaminifu kwa Mungu kwa kufuatilia ahadi zake. Yeye aliye mwaminifu kwa wote wanaomtafuta wakiwa na moyo safi. Ndugu zangu, tuungame dhambi zetu ili tuweze kushirikiana na ibada hii takatifu kwa furaha na amani. Na mungamia Mungu Mwenyezi. Ya kama nimefanya dhambi tele, kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo, na kwa kuacha mapashwa yangu, kweli nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana naomba Maria Mtakatifu, Bikira siku zote, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, muniombee kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu, atufikishe katika uzima wa milele.
Amen.
Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu, unayeliona taifa lako likingojea bila kuchoka sikukuu ya uzazi wa Bwana, tunakuomba tustahili kufikia kwa furaha sikukuu hiyo ya wokovu wetu na kuiheshimu katika ibada kuu na shangwe, kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Miujiza ya wakati wa Masia. Nabii Yesaya anaagua ujio wa Masia, atakuja kuwaokoa Waisraeli, atafanya miujiza na kuwaponya wagonjwa na vilema. Atapunguza hivyo uwezo wa dhambi na kuweka duniani ufalme wa Mungu. Somo katika kitabu cha nabii Yesaya, kipindi cha 35, mstari wa kwanza hadi wa 6a, tena mstari wa 10. Wakristo wapenzi, tutege masikio kwa kusikiliza. Jangwa na pori zifurahi, nyika lishangilie na kuchanua majani, litoe maua mengi kama yasimini, liimbe lishangilie kwa furaha. Limepewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na wa Saroni. Utukufu wa Bwana utaonekana, ukuu wa Mungu wetu. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, fanyeni imara magoti yaliyoregea. Wale waliovunjika moyo waambieni, muwe na moyo, msiogope. Tazameni, Mungu wenu atalipiza kisasi. Adhabu itakuja kutoka kwa Mungu, naye atakuja kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa, masikio ya viziwi yatafunguliwa. Ndipo kiguru atarukaruka kama swala, na ulimi wa bubu utalia kwa furaha. Nao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sioni wakishangilia. Furaha ya milele itampamba vichwa vyao, nao wataingiwa sherehe na shangwe. Huzuni na kilio vitakimbia.
Ndilo neno la Bwana. Kwa kufikiria juu ya somo, tuimbe zaburi pamoja na waimbaji inayosema:
Somo la pili. Tungoje kwa uvumilivu ujio wake Bwana. Mtakatifu Yakobo mtume anatuomba tungoje kwa uvumilivu ujio wake Bwana Yesu. Ni somo katika barua ya Mtakatifu Yakobo mtume kipindi cha 5 mstari wa 7 hadi wa 10. Wakristo wapenzi, tusikilize. Ndugu zangu, muwe na uvumilivu mpaka ujio wake Bwana. Tazameni, mlimaji anangojea mavuno ya udongo yaliyo ya bei, akingoja kwa utulivu mpaka apate mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi muwe na utulivu, itieni mioyo yenu nguvu, kwani ujio wa Bwana umekaribia. Ndugu zangu, musinungunike juu ya wenzenu ili msihukumiwe. Tazameni, mwamuzi amesimama mlangoni. Ndugu zangu, mwapokee manabii waliosema kwa jina la Bwana kama mifano ya uvumilivu na utulivu. Ndilo neno la Bwana.
Asante kwa Mungu.
Somo la tatu ndiyo Injili. Na furaha kubwa sisi wote tutashimama tukiimba wimbo wa shangilio.
Bwana awe nanyi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristu ilivyoandikwa na Mateo. Mateo kipindi cha 11 toka mstari wa 2 mpaka wa 11. Siku zile Yohane aliposikia gerezani habari za kazi zake Kristu, alituma wawili wa wafuasi wake kumuuliza, ati ndiwe yule atakayekuja au tumngojee mwingine? Yesu akawajibu, nendeni mkapashe Yohane habari za mambo mnayosikia na kuyaona. Vipofu wanaona tena na viguru watembea sawa, wenye ukoma watakaswa na viziwi wasikia, wafu wafufuka na maskini wahubiriwa habari njema. Na heri mtu asiyekosa imani kwa sababu yangu. Nao wajumbe walipokwenda zao, Yesu alianza kuwaambia makundi ya watu juu ya Yohane, ati mlitoka kwenda jangwani kuangalia nini? Kitete chenye kutikiswa kwa upepo? Basi mlitoka kuona nini? Mtu mwenye kuvaa mavazi mazuri? Tazameni, wenye kuvaa mavazi mazuri wamo katika nyumba za wafalme. Basi mlitoka kwa nini? Ni kuona nabii? Hakika nawaambieni, na ni zaidi ya nabii. Maana huyu ndiye aliyeandikiwa, tazama, namtuma mjumbe wangu mbele yako, yeye atatengeneza njia yako mbele yako. Nawaambieni kweli, katika wazao wa wanawake hakutokea mmoja aliyempita Yohane Mbatizaji, lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbingu ni mkuu kuliko yeye. Tushangilie neno la Bwana.
Ndugu wapenzi, wakati wote wa Majilio kuna mtu mmoja kati ya wale waliotayarisha ujio wa Masia, wale tunaowaita kwa Kifaransa les précurseurs, maana yake watangulizi, kwa lugha yetu ya Kinande abatangiriri. Mtu ambaye jina lake tumelisikia mara nyingi, tena tutaendelea kulisikia hata wakati wa sherehe za Noel na kuendelea. Jina hilo ni la Yohane Mbatizaji, Saint Jean Baptiste. Tunaona namna gani Yesu Kristu anamshuhudia, anaonesha nafasi yake ya pekee katika matayarisho ya ujio wa Masia, ujio wa Mwokozi. Injili ya siku ya Mungu ya leo, siku ya Mungu Gaudete, inayotuonesha Yohane Mbatizaji akiwa katika gereza, yani prison. Yeye kama nabii ambaye maneno yake yalikuwa kama moto wa Eliya uliotoka katika kinywa chake, Aliamakia sana zambi ya Herode mfalme. Huyu Herode alikuwa ametoa mke wa ndugu yake kuwa bibi yake, na kwa hasira huyu mama atashurutisha Herode amtupe Yohane Mbatizaji ndani ya gereza. Na mwisho huyu mama mkatili na muuaji ataamuru kichwa cha Yohane Mbatizaji kikatwe wakati wa sherehe za kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mfalme. Yohane Mbatizaji atakuwa mtangulizi, yani precurseur, katika kuzaliwa kwake, katika kukomaa kwake, katika utume wake na kutangaza habari njema ya ujio wa Bwana katika jangwa. Vile vile katika kifo chake Yohane Mbatizaji ni mtangulizi, yeye kama mfiadini, Yesu Kristu akiwa mfalme wa wafiadini, le roi des martyrs, juu ya mti wa msalaba wa Golgotha. Ndugu wapenzi, ni toka gerezani Yohane Mbatizaji anatuma wafuasi wake waende waulize Yesu. Na ulizo hili linatuelekea sisi wote, linakuelekea wewe, linanielekea mimi. Ati ndiwe yule atakayekuja au tumngoje mwingine? Iko Matthieu chapitre 11 verset 3. Es-tu celui qui doit venir ou devons-nous en attendre un autre? Watu wengi wanapofasiria injili hii ya leo kwa namna ya pekee ulizo la Yohane Mbatizaji kwa Yesu, wanaeleza kwamba ulizo hili linaonesha gisi Yohane Mbatizaji alikuwa amejaribiwa vikali sana katika imani yake alipojikuta ametupwa gerezani, yeye aliyekuwa akihubiri habari njema ya ujio wa Masia. Hiyo mashaka au doute kwa Kifaransa ni kwa wakati wa magumu makali, mpaka unaweza jiuliza kama kweli Mungu iko. Unajiuliza kama kweli Yesu ni Mwokozi na kama anakuja kuokoa kwa jambo gani. Ni shida kubwa hasa kwa mtumishi wa Mungu ambaye anachukua matumaini ya watu wote. Hizi tumesikia katika somo la kwanza kitabu cha nabii Isaya, na katika somo la pili tunaona watu wanaangamia, wanateseka kwa namna zote, kimwili, kiroho, kiakili, kihisia, vidonda vya ndani visivyopona, kushambuliwa na mapepo mabaya, kutatizwa na maadui wakali wasiokuwa na huruma, vita isiyokuwa na mwisho ambayo inaanza hata nyumbani kwetu, vita inayokuwa ndani ya nyoyo zetu inaweza kuwa kitisho kubwa kwa imani ya kila mmoja kati yetu. Na kwa hivyo watu huwaza kama ulizo la Yohane Mbatizaji lilikuwa la namna hiyo. Est-ce que vraiment Dieu existe? Et pourquoi même les innocents doivent souffrir?
Doivent mourir. Ndugu wapenzi, tusisahau kwamba Yohane Mbatizaji ndiye aliyembatiza Yesu. Akashuhudia kwamba Roho Mtakatifu alikuwa amemwonyesha kwa maono kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Na wakati Roho Mtakatifu atamshukia na kukaa juu yake kwa alama ya njiwa, sauti ya Baba italia kutoka mawingu ikisema, huyu ndiye mwanangu mpenzi ninayependezwa naye, mumusikilize. Yohane Mbatizaji anashuhudia katika mahubiri yake mbele aingie ndani ya prison kwamba Roho Mtakatifu alikuwa tayari amemfunulia ukweli huo juu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi ya dunia. Ni yeye Yohane Mbatizaji aliyeongoza wafuasi wake wamfuate Yesu Kristo alipomuonesha hivi kama yule anayengojewa. Alijua waziwazi kwamba yeye hastahili kumbatiza Yesu wala kufunga kamba za viatu vyake. Yafaa Yesu ainuke au ainuliwe, yeye Yohane Mbatizaji ashuke na afutike. Sasa ulizo hili ni wewe tunayengojea au tumngojee mwingine? Es-tu celui qui doit venir ou devons-nous en attendre un autre? Inakuwa kugumu kulielewa ndani ya kinywa cha Yohane Mbatizaji, ikiwa hata Injili inashuhudia kwamba Yohane Mbatizaji kule muprison alikuwa amesikia habari za miujiza ambayo Yesu Kristo alikuwa akitenda. Tunaona ulizo hili la Yohane Mbatizaji ambalo lina nafasi ya pekee katika Injili ya leo. Katika lugha ya teolojia tunaweza kuita hiyo sommaire majeur. Kwa Kiswahili wazo kubwa linalochukua Injili yote. Kwa Kinande tungeliweza kusema enzumwa. Enzumwa ngulu. Ina maana gani kwa kweli? Tukiona hali ambamo wafuasi wa Yohane Mbatizaji waliweza kuwa nayo wakati walikuwa na furaha kubwa ya kuwa wasindikizi au wanafunzi wa yule ambaye ametangulia ujio wa Masia, amembatiza na amemuonesha waziwazi kuwa mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za dunia. Wanapomuona ametupwa ndani ya prison, hakuna muujiza yoyote inayotendeka kwa kumzuia kuingia muprison, na kule kuprison hakuna muujiza inayotendeka kusudi atoke mzima, vile kama siku ya Pentekoste au nyuma ya Pentekoste, Petro na Yohane, Paulo na Sila wataondoka katika gereza kwa nguvu ya Yesu Kristo mfufuka. Milango inazifungua, vifungo na minyororo na mapingu vinaanguka, wanasimama, wanaondoka, wanatoka nje wakijazwa na furaha ya kuona kwamba Yesu Kristo mfufuka yuko kweli mzima. Hata maadui wao wanashangaa na wanaona kweli Yesu Kristo mfufuka ako na uwezo, anaendelea kutenda miujiza kama hiyo. Haikutendeka kwa Yohane Mbatizaji. Hiyo ilipaswa kuwa kikwazo kikubwa, un scandale de la foi Kwa wafuasi wa Yohane Mbatizaji. Aliye na masikio ya kusikia asikie. Kuna wakati tunakuwa katika magumu, tunawaza kama Mungu atafanya hii, hafanyi. Tunawaza kama Mungu ataleta wokovu kwa njia hii, wokovu haukuje kwa njia ile tunayoiwazia. Kuna wakati mawazo ya Mungu yanakuwa mbali au tofauti na mawazo ya wanadamu. Plan za Mungu zinaenda tofauti au kinyume na mipango ya wanadamu. Ulizo la Yohane Mbatizaji tukiliunganisha na jibu ambalo Yesu anawabebesha au wafuasi wa Yohane, inaangazia giza hilo ambalo linaweza kutuingilia sisi wote, wewe na mimi, kwa namna pekee watumishi wa Mungu pamoja na wale ambao wanataka kumshuhudia Yesu Kristo katika ukweli wote, wakati mambo yanaenda kinyume na mapenzi yao au na namna yao ya kufikiri. Amena. Kwa hiyo tunaalikwa kumsikiliza Yesu Kristo peke yake wakati huo, atuoneshe maana ya mambo yanayotufikia, atuoneshe namna gani tunaweza kuyachukua magumu haya bila kukata kitumaini, bila imani yetu kuanguka na bila kuachilia uwito wetu au utume ambao Mungu ametupatia ndani ya kanisa lake na katika dunia hii. Shalom. Shalom. Kazi ya Yohane Mbatizaji ni kuimarisha imani ya watu, ni kuwapatia uvumilivu na utulivu. Hizi tumesikia katika maandiko matakatifu ya leo. Imani hiyo isianguke, hata kama yeye amefungwa gerezani, ameteswa na mwisho atakatwa kichwa, wafuasi wake wasiache kumfuata Yesu. Amena. Amen. Wasikate tamaa vile kama wafuasi wa Emau watakaomwona Yesu amekufa kifo kibaya pale msalabani Golgotha, alafu wataamua kurudi nyumbani kwao wakinungunika na kulia machozi wakisema, sisi tuliowaza kama ni yeye atakayeokoa taifa la Israeli, wanakuwa kama walidanganyika kwa kumfuata Yesu. Yohane Mbatizaji anatangulia jaribu la namna hiyo katika imani ya wafuasi wake, anawatuma kwa Yesu. Naye Yesu Kristo hapiti kwa njia ile kwa kuwaonesha ukweli, kusudi waone kama alama zote za umasia, les signes messianiques, ambazo zinapatikana katika vitabu vya manabii wote wa kale walioeleza namna Masia atakavyokuja na kutenda. Hizi tulisikia katika somo la kwanza. Alama hizo zinatimilika kwa njia ya Yesu Kristo na ndani mwake. Alama hizo ni gani? Vipofu waona, les aveugles voient. Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? La Yesu. Viwete watembea kwa jina la nani? La Yesu. Wakoma watakaswa kwa jina la nani? La Yesu. Viziwi wasikia kwa jina la nani? La Yesu. Wafu wafufuka kwa jina la nani? La Yesu. Nao maskini wanatangaziwa habari njema ya wokovu. Na hiyo miujiza inaendelea mpaka leo hii.
Katika kanisa la Bwana, taifa teule la Mungu, ufalme wa Mungu ambao Yesu Kristo alikuja kusimika hapa duniani. Tumshangilie, tumshangilie. Ninafurahi sana kwa sababu ukweli wa Yesu Kristo unatimilika kwa kila wakati na kwa kila mmoja kati yetu na kwa nyakati zote. Wakati tulikuwa tukiimba hapa wimbo wa shangilio, acclamation, nilikuwa nasikiliza ndani mwangu kama kuna pitika nini. Pale pale nasikia parole de connaissance inasema kama kati yetu kuna mtu anayesikia magonjwa ya mishipa ndani ya mguu wake. Wakati tulipokuwa tukiimba wimbo wa shangilio, Yesu Kristo amemtembelea. Alisikia maumivu makali yenye kupanda na kushuka ndani ya mguu mpaka paja na kushuka kule kwenye visingino vya kisingino cha mguu wake. Mungu amemwona, amemwonea huruma, akapona. Hata saa hii uponyaji wake uko unaendelea. Ndiyo maana Yesu anawaambia wafuasi wa Yohane Mbatizaji, heri yule ambaye hatakwazika katika imani yake sababu ya mimi au juu yangu. Ni Mateo 11 mstari wa 5, mstari wa 6. Heri mtu asiyekosa imani kwa sababu yangu. Uliza mwenye ako pembeni yako, uko na imani? Uko na imani? Kama uko mgonjwa, kuwa na imani kwamba Yesu atakuponya. Uko kipofu, uko na problema ya macho, umeshambuliwa na pepo mchafu imekaa ndani ya macho yako, Yesu Kristo anakuambia usiogope, acha kulia machozi, acha kukata kitumaini. Siku ya kukombolewa kwako ni karibu. Ila kuwa mvumilivu, linda utulivu, sois calme. Yesu Kristo anakuwekea siku yako ya kukukomboa, ya kukuponya, ya kukurudishia afya ya roho kama ya mwili. Nabii Isaya anatuambia maumivu yatakimbia, machozi, kulialia, kulalamika, kunungunika nungunika, yote yatakimbia kwa jina la nani? La Yesu. Hata vita hii ya Kongo ambayo mpaka saa hii inafanya watu wengi kuwa wakimbizi. Tunasikia kule Uvira wako zaidi ya watu 20,000 ambao wamevuka mpaka wamefika Burundi. Hawana chochote, hawana matumaini yoyote. Yesu Kristo anawaambia ninyi wakimbizi, msife moyo, ninaona mateso yenu, nitakuja kuwakomboa. Na wale waliokufa tunawaombea katika misa hii takatifu. Yesu Kristo anawatangazia, msiogope, msilie machozi, kwa sababu nitawaokoa, nitawaingiza katika furaha ya mbinguni. Mateso ya dunia imekwisha. Ndugu wapenzi, kwa mwisho tunaalikwa kufuata mfano wa uthabiti wa imani na matumaini kwa Mungu kadiri manabii wa kale walivyoonesha uaminifu wao kwa Mungu hata wakati mambo yalikuwa machungu sana. Wao walipewa kipaji na neema ya pekee ya kusimamia matumaini, l'esperance ya taifa lote.
Uaminifu, la fidelite ya taifa lote. Wakati watu wote walikuwa wamekata kitumaini, kuna hata wale waliogeukia miungu ya uongo na kuiabudu kama namna yao ya kuonesha kwamba Mungu mwenye mababu zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo na manabii wale watangazia kuwa Mungu wa kweli mzima na wa milele, hawamsadikie, hawamwaminie, hayuko. Alafu wakazitengenezea miungu au wakaiga mifano ya mataifa ya kipagani, wakasujudia na kutolea sadaka kwa miungu hiyo ya uongo. Manabii wa Mungu walibaki wakisimama imara na kuwaambia wale waliodanganyika na kupotea, musife moyo, Mungu wetu yuko mbinguni, yuko hai, siku ni siku atatukumbuka tena na atatuokoa. Amena. Kati ya manabii hao wa kale kuna nabii mkuu Eliya ambaye neno lake lilikuwa kama moto kwa kuamakia wafalme na manabii wa uongo, wachawi, wafumu na waabudu miungu ambao walikuwa wameongofya taifa la Israeli na kuliongoza katika upotovu, katika maisha ya laana na taabu za kila namna. Nabii Eliya aliitisha moto kutoka mbinguni kusudi wale wadanganyifu waone kwamba Mungu hawezi kufa, Mungu hawezi achilia taifa lake, na akajenga kwa upya altare ya Bwana iliyokuwa imekufuriwa na kuangushwa na wale waovu. Yohana Mbatizaji analinganishwa, iko kompare na Eliya, ijapokuwa Yohana Mbatizaji hakutenda miujiza, ila neno lake la kuangamiza dhambi ndani ya nyoyo za wanadamu na kuonesha ukweli ambao watu wote wanapaswa kuufuata kusudi waokoke. Tena Yohane Mbatizaji anaonesha uvumilivu, la patience ambayo Mungu alimpatia kwa nguvu ya sala yenye kudumu, kwa nguvu ya kuzikatalia hali ya ajabu, siku 40 akifunga chakula katika mlima mtakatifu, akiishi katika maisha ya upweke, yani solitude, katika jangwa. Vile kama Yohane Mbatizaji ataishi katika jangwa. Inasemeka kwamba katika kuzikatalia kwake alivaa ngozi ya ngamia, alikula chakula teketeke sana, asali ya porini na mipanzi. Sisi huku tunapenda sana mipanzi, lakini ikiwa kama maisha yako yote ni kukula mipanzi, sijui kama unaweza ishi siku ngapi. Hata ukikula ya mingi inaluma mtumbu, unapata magumu. Yohane Mbatizaji alivumilia hicho chakula dhaifu kwa ajili ya kutuonesha namna ya kuzikatalia, namna ya kuchukia anasa za dunia, kusudi utakatifu utawale ndani mwetu na uwe taa yenye kuangazia wale ambao sherehe za kidunia, anasa za dunia, furaha za dunia zimewadanganya na kuwapeleka mbali na Mungu. Shalom. Uliza mwenye ako pembeni yako, umesikia? Yesu Kristo kwa mwisho wa Injili anatupatia mfano huu wa Yohane Mbatizaji ambaye ni Eliya mpya mwenye kutangulia ujio wa Bwana kwa namna yake ya kuishi, style de vie, kwa namna yake ya kuzikatalia, kwa simplicite yake katika mambo yote, hata katika mivalio, katika chakula. Ila neno lake lina nguvu ajabu kama moto, kama upanga wa kukata kuwili. Na kwa hiyo wote walio Waliheshimia neno la Mungu lililotoka kinywani mwake, waliokoka, walitubu dhambi zao na wakaweza kujitayarisha kiroho kwa kungojea Mwokozi anayekuja na aliyekuwa amekuja katikati yao wao bila kumfahamu, na ni Yesu Kristo mwenyewe anayekuja kumshuhudia Yohane Mbatizaji kwamba ni mkubwa sana kati ya manabii wote wa kale kwa nafasi ambayo Mungu alimpatia hapa duniani katika ufalme wake. Shalom. Tutaomba Yesu Kristo aguse nyoyo zetu kusudi sisi wenyewe tujitayarishe kiroho kwa kumpokea kwa namna zozote anazotumia kwa kututembelea. Ikiwa kama tuko wagonjwa, ikiwa kama tunashambuliwa na mapepo mabaya, ikiwa kama tuko wakimbizi, tumeteseka vibaya sana katika vita hii mbovu, watu wametudharau, wametuchukia, wametutupilia, tufuate mfano wa Yohane Mbatizaji na tuungane na Yesu Kristo kwa uaminifu wote, tutaokoka. Na kupitia mfano wetu wa imani tutawaokoa watu wengine, hawataanguka, kwa sababu hata kama wengi wataanguka kando kando yetu, sisi tutabaki tukisimama imara. Amena. Shangilia imani hiyo. Na tutaomba Mungu atende hivyo kwa sifa na utukufu wa jina lake. Awatembelee wote wenye kuteseka, hasa wale ambao imani yao imeanguka, wasimame imara, hasa wakati tunakaribia kuingia katika sherehe za Noel. Yesu Kristo ashinde maadui wote wa imani yetu, maadui wa roho zetu, na atuwezeshe kuwa na matumaini thabiti yatakayotufikisha kwa sherehe hizo tukiwa na moyo safi. Ile inatosha. Tutaungana kwa namna pekee na Chorale Sainte Marie Immaculée. Ndiyo korale hii ambayo inaimba misa hii takatifu. Mnawaona wamevaa vizuri sana, wako na kicheko midomoni, sio tu kwa sababu leo ni siku ya Mungu Gaudete, furahini katika Bwana, ila pia wanatuambia kwamba leo hii ni sherehe kwao, sikukuu kubwa ya korali, kwa sababu leo wameeneza miaka 15, 15 tangu kuundwa kwa korale yao. Mungu aliyewaleta tumshangilie, tumshangilie, tumshangilie. Tunaona namna wamekuja wengi sana kupita kawaida kwa ajili ya neno la Mungu tunalokwisha kupewa leo. Tunawaombea neema ya uaminifu kwa kipaji walichopewa na Mungu na kwa karama ambayo Roho Mtakatifu amewajalia kusudi wajenge imani yetu sisi waamini wote kwa njia ya wimbo. Amen. Tunawatakia maisha marefu na matakatifu kwa kazi kubwa wanayotenda katika sanktuario yetu hii MCA-Vuhira. Mungu awabariki, awabariki, tena awabariki. Kwa kuwa wengi kati yao ni wazazi, wengine ni wanashule, yani wanafunzi, wengine tunaona ni watoto wadogo. Wazazi wao au wajamaa wao wanaowaruhusu kumtumikia Mungu katika uhuru wote, hata katika hali ya kuzikatalia. Mungu awabariki.
Na tunaomba makorale zingine zote za MCA wafuate mfano wa Chorale Sainte Marie Immaculée, kwa sababu maendeleo katika kanisa letu, mnifuate vizuri, maendeleo katika kanisa letu inachunguzwa kwa njia mbili. Maana yake kusudi tuone kama Wakristo wanaendelea, korale inaendelea, mapadri wanaendelea, kuna mambo mawili tunayopaswa kuverifie kama yako au hapana. Ya kwanza ni kuongezeka kwa idadi, yaani watu kupokea wageni wengi washujaa na waaminifu katika kikundi. Amena. Korale inayoenda na iko napunguka, iko napunguka, na mwisho kunabakia watu 2, 3, 4, ile korale haiendelee, inakufa na inakuwa interpellation kwa viongozi wa makorale mbalimbali kuchunguza jambo hilo. Ukiona korale yako pahali watu kuongezeka siku kwa siku, hata wakose nafasi kwa kukaa nyumbani mwa Mungu, unapaswa kulilia huruma ya Mungu, kwa sababu kichwa kikigonjwa mwili yote na imegonjwa. Ya pili yenye kuonesha kama watu wanaendelea ni utakatifu, ile tunayoita kwa Kifaransa la croissance spirituelle. Haitoshi kukuwa watu wengi sana katika kikundi cha kanisa au katika korali, inafaa tena kuchunguza watu na kuona kama wako nashughulikia utakatifu. Tunaweza kuwa wengi sana, tunakusanya tabia mbaya za kila namna, zinakuja zikosantre ndani ya korale au ndani ya kundi, na tunachoka bure na tumtukuze Mungu. Ila tukishika hizi nguzo mbili, yani la croissance numérique, la croissance en nombre, pamoja na croissance spirituelle au croissance en sainteté, pale na tumemtukuza Mungu na tunaweza kufanya sherehe yetu kwa shukrani na kwa sifa ya Mungu, na tutakuwa na matumaini kwamba korale yetu inasimama imara. Amina. Kwa hiyo tunapowashukuru wanamemba wa korale Sainte Marie Immaculée, tunaomba viongozi wao washughulikie pia maisha ya kiroho, vie spirituelle ya wamambre wote. Kusikue yule anayekuwa chanzo cha kuangusha korale, kusikuwa yule ambaye anakuwa skandali, yaani kikwazo kikubwa cha imani kwa korale mzima. Viongozi wanajua kama wakati huo wanapaswa fanya nini kusudi neno ambalo Yesu Kristu anasema katika Injili ya leo lituelekee sisi wote, wewe na mimi, wakati Yesu anasema, na heri mtu asiyekosa imani kwa sababu yangu. Shalom. Shalom. Tunaomba Mama Bikira Maria Immaculata, yeye aliyejitayarisha kwa mwili, kwa moyo na kwa roho na kwa maisha yake yote, akilinda usafi wa moyo wake, usafi wa maisha yake yote, atufundishe namna ya kuziweka tayari kwa kumpokea mwana wake Yesu Kristu atakapokuja. Bwana awe nanyi.